Meshack Mtanzania mwenye uzalendo wake.
Amenitisha. Amenitisha. Huu uzalendo sio wa kawaida unajua.
Skafu yake haijawahi kuachwa hiyo. Amekuwa Mwigulu Lameck Nchemba.
Yaani najaribu kumwangalia tokea chini mpaka juu na ile skafu yake. Unajua huyu ni mzalendo, Mtanzania wa moja kwa moja. Bwana.
Sawa. Bado leo ana kazi mpya ambayo tutaenda kuitambulisha, lakini kabla tujaitambulisha kama kawaida, unajua hawezi kuwa na kukosa na mapya ambayo ako nayo.
Ndio.
Meshack Mtanzania tunavyozungumzia, kwanza jina kalibeba kubwa. Ukishasema Mtanzania na maana unawakilisha Mtanzania.
Meshack Mtanzania.
Yes, ni sawa sana mwananchi wa kawaida hapa. Nimebeba wananchi wenzangu wote wa kawaida. Si kabeba Watanzania wote kwa ujumla. Bwana apewe sifa mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina. Habari za mwachana?
Mungu mwema kwa kweli.
Amen.
Namshukuru Mungu toka tumeachana mpaka tumekutana leo. Tunaamini yeye ni Ebeneza.
Huduma inaendelea kusonga.
Ya, Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri kabisa.
Tunaendelea kwenda na Yesu.
Ya, kila siku tunazidi kumuona. Yeah.
Sawa, tuanzie hapo tu. Jina lako limekuwa kubwa mno. Sidhani kama unatambua hilo. Yaani limekuwa kubwa na umekuwa na nafasi ya kuweza kuzungumziwa kila mahali. Mimi nimejaribu kuweza kusoma baadhi ya blogs, nimepitia pia majarida, nimepitia pia website mbalimbali, gospel media, wamekuwa wakimtaja Meshack Mtanzania kama mwimbaji ambaye sio tena anayekuja, ila tayari jina lipo kwenye ramani.
Okay. Yeah.
Yupo.
Okay.
Unazungumziaje ukubwa huu ambao tayari umekwisha kupokea? Tuanzie hapa.
Namshukuru Mungu kwa sababu unaona yani vile ambavyo ukiona watu wanakuchukulia katika hali ya ukubwa, na wakati mwingine huwa sifa na utukufu tunampa Mungu kwa sababu sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Na ijapokuwa hii impact naiona sana, kwa sababu unapoona media tofauti tofauti zinakuzungumza sana, unazidi kuona sasa kumbe sasa hapa nilipo si mchanga wala mtoto tena. Kwa hiyo ukubwa wa kweli nauona, na namshukuru Mungu kwa hapo ambapo amenifikisha, na naamini nitafika zaidi ya hapo. Yaani hapo ambapo nipo naona bado kabisa.
Amen.
Ya, nazidi nitafika zaidi ya hapo.
Hivi watu wanaamini kwamba upo Dodoma?
Kuna wengine wanajua niko Dar. Zoe vile ambavyo ninaishi kwa sababu mimi nina lifestyle yangu fulani hivi ambayo mtu akiniona anaweza asijue kama niko Dodoma au akinisikia anaweza asijue kama niko Dodoma.
Unawapa majibu gani? Maana wengi wanajua kutusua ni mpaka Dar es Salaam tu. Na najua umepokea DM nyingi, message nyingi, simu nyingi pia.
Ya, ni kweli, lakini mtu anaponiuliza kwamba upo Dar, namwambia hapana, mimi sipo Dar, nipo Dodoma. Sasa, mbona kama naona kama uko Dar? Naambia hapana, mimi niko Dodoma na namtumikia Mungu hapa Dodoma. Huko Dar tunaingia na kutoka.
Hawajui kama ni lango hili.
Mipango pengine labda ambayo inakufanya wewe kuwepo kwenye ukubwa huo ni ipi labda?
Mipango nadhani ni kumtafuta Mungu kwa bidii cha kwanza, lakini cha pili ni kufanya kazi kwa bidii, pia kumuomba Mungu, kwa sababu unajua unapokuwa mwimbaji, kuimba peke yake haitoshi, lakini sosi kubwa ni kutafuta namna ya kuimba vitu ambavyo vitakuwa vya tofauti na wengine, kwa sababu watu siku hizi wanaimba kwa mazoea, watu wanafanya kazi kwa mazoea, lakini unapokuwa ni mtu ambaye unatafuta kuwa tofauti, lazima utakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi najitahidi kutafuta utofauti, lakini pia namuomba Mungu, ninasali sana. So katika hayo pia nazidi kumuona Mungu kwamba kile ambacho ninamuomba huwa ananipatia.
Labda binafsi mimi sijaelewa bado kwenye utofauti.
Yeah. Yeah.
Inawezekana watu wengi kwa wanajiuliza utofauti huu ni upi? Labda kila mtu amejaribu kuweka utofauti lakini anaona bado kupanda mlima imekuwa ni kazi kweli kweli. Pengine utofauti huo ni upi ambao unakufanya wewe kufikia hapo ulipo?
Okay, nikisema tofauti ninachomaanisha ni hichi hapa kwamba mwimbaji anapokuwa anaanza huduma, mara nyingi waimbaji wengi ambacho wanakosea ni kwamba kutafuta kuwa kama fulani. Ukitafuta kuwa kama fulani lazima utapiga mark time sana. Kwa sababu mfano utakapotafuta kuwa labda kama let's say Gozbert au Ambwene, inabidi utambue Ambwene ni mmoja na Gozbert ni mmoja. Hawezi kupatikana Gozbert wa pili wala wa tatu. Kwa hiyo ukitafuta kuwa wewe, utapata kuwa wewe na utatambulika ukiwa wewe na utakuwa ukiwa wewe. Kwa hiyo mimi natafuta kuwa mimi, na ndio maana nasema huwa natafuta utofauti. Kwamba toka nimeanza naanza nikiwa mimi mpaka hapa nilipo naendelea nikiwa mimi Meshack Mtanzania. Yeah. Hicho ndicho ninachomaanisha.
Okay. Tumezungumzia awali kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi umeendelea kupata nafasi. Sitaki kutumia neno kutrend, japokuwa ndio ambalo linatumika kwa sasa hivi kama vijana na watu wengine.
Okay. Yeah.
Manufaa gani ambayo tayari kama Meshack Mtanzania tayari umekwisha kuyapata kupitia uimbaji wako wa nyimbo za Injili na watu kuweza kufahamu?
Manufaa moja kwa moja ninachoweza kusema ni kwamba unajua tunapofanya huduma, lengo ni kuwahudumia watu. Kwa manufaa ambayo makubwa nayapata ni kuweza kuwafikia watu katika huduma yangu.
Kwa sababu unapoona unapokea simu mtu anakuambia, "Ah, bwana Meshack, nimesikia kazi yako imenibariki na naona nimepokea kufunguliwa kupitia wewe." Unaona kwamba ya sasa hapa haya ni mafanikio ambayo nilikuwa nayatafuta, kwa sababu cha kwanza ni kutafuta kumtumikia Mungu na kumtangaza yeye. Haya mengine huwa ni vitu tu ambavyo vinakuja na vipo vya kidunia.
Yes.
Lakini kikubwa ni kumtangaza yeye na kumtumikia yeye. Kwa mimi naweza kusema manufaa ninayoyapata ni kuwahudumia watu na kuwafikia kwa urahisi na kupokea taarifa kwamba watu wanabarikiwa na huduma yangu.
Sawa.
Yeah.
Jina umelipata, nafasi umekuwa nayo, lakini Mungu amekuinua katika viwango vya hali ya juu. Meshack Mtanzania, kumekuwa na maneno, lakini haya yakishasemwa wanasema Waswahili, lisemwalo lipo, kama halipo linakuja.
Yeah, ni kweli.
Collaboration, kufanya ushirikiano na mwimbaji kwako imekuwa ngumu sana. Nini kikwazo hasa? Ama una vigezo ambavyo unaviangalia kwamba Emmanuel Mabalwe bwana kwenye ngoma yako hii
Bwana hii. Huyu atakwaya.
yanaweza akafanana na wale wa muziki wa kidunia walishirikiana kwenye album nzima alafu akatoa vipande vya wenzake, EP ikatoka akiwa mwenyewe. Nini tatizo?
Yaani changamoto ni kwamba unajua mtu anapokutafuta kwamba bwana Meshack, nataka tufanye jambo mimi na wewe. Cha kwanza mimi napenda kumuuliza mtu kwamba nini lengo la wewe kutaka kufanya kazi na mimi? Sasa mwingine unakuta anapojikwaa ni kwamba anakwambia nataka kufanya kazi na wewe ili nitoboe. Sasa mimi sio mtu ambaye naweza kumfanya mtu atoboe kwenye huduma yake. Kwa hiyo sasa atakaponiambia kwamba nataka kufanya kazi na wewe ili nitoboe, nitaanza kumpiga kalenda, nitamwambia basi subiri mwezi ujao nikipata nafasi nitafanya, lakini katika hali ya kumchenga chenga. Kwa sababu unapokwenda kufanya kazi na mtu ili utoboe, inabidi utambue kwamba yeye hana uwezo wa kufanya ufanikiwe kwenye huduma yako, kwa sababu unayemtumikia ni Mungu. So yeye Mungu ndiye ambaye anaweza kufanya ufanikiwe kwenye huduma yako na sio mtu.
Yes.
Sasa hicho ndo vijana wengi ambacho wanakosea kwamba mimi lazima nifanye kazi na Gozbert au Ambwene ili nifanikiwe. No, huwezi kufanikiwa katika mtu, unafanikiwa katika Mungu.
Vijana wangapi wamekufuata wewe kukuuliza hicho ambacho unakizungumza, na kwa nini pengine labda akikwambia mimi nataka nitoboe kupitia wewe, usimpe darasa la moja kwa moja siri ya kile ambacho unakifanya?
Kwa hiyo kumbe namna gani ya kufanya?
Yaani kikubwa mara nyingi huwa sipendi kumkatisha mtu tamaa, kwa sababu unajua mtu anapokuja kukufesi, cha kwanza anakuwa ameamini kile ambacho anakuja kukuomba kwako atakipata. Kwa hiyo kuna wakati hutaki kum disappoint wanasema au kumignore. Kwa hiyo unaamua kutumia mazingira wanasema ya kikubwa.
Yes.
Unajua ile wanasema akufukuzaye hakwambii
Toka.
Toka.
toka, lakini kuna vitu ukiviona unajua hapa sio penyewe. Ya, kwa hizo chenga chenga huwa yanakuwa ni majibu kwamba siwezi kufanya kile anachokitaka. Kazi inaitwa Yesu amenipa favour.
Favor.
Yesu amenipa favor.
Favor.
Kwa nini favor?
Favor hapa wote tuliopo ndani Yesu amewapa favor.
Favor ya ahueni, unafuu.
Yeah, yani fair. Yani favor ni kitu ambacho naweza kusema ukustahili umepewa.
Yeah.
Mfano umeenda sokoni umenunua nyanya mafungu 10 ukapewa nyongeza. Ile nyongeza sio lazima, ila unapewa tu. Kwa ile ndio tunaita favor.
No.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Nimeelewa.
Hebu tupe kionjo kwa ufupi.
Yesu amenipa favor. Amenipa favor. Yesu amenipa favor. Amenipa favor. Niliyedharauliwa. Yesu amenipa favor. Tena si favor bali Yesu kaniheshimisha. Niliyekuwa matopeni Yesu kaniosha. Mimi kaniosha Yesu kisha kaniweka juu. Yesu amenipa favor, amenipa favor. Yesu amenipa favor,
Sema nimependa kabiti kalivyoanza kikuda.
Nyimbo kama hizi jamaa msimame jamani.
Yesu amenipa.
Yesu kaniheshimisha, niliyekuwa matopeni Yesu kaniosha, mimi kaniosha Yesu kisha kaniweka juu.
Amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour, Yesu amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour, Yesu amenipa favour.
Na ndiyo maana leo nadiriki kusema kwamba Yesu amenipa favour, mwenzenu amenipa favour.
Amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour. Yesu amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour, amenipa favour. Yesu amenipa favour.
Waliona leo wanapiga saluti, walinichukulia kwamba mimi ni wa kushindwa shindwa.